Lakini moja ya jukumu kubwa la FA kwa maana ya shirikisho pia ni pamoja na kusimamia huko kutengeneza vijana, kwa sababu hata huko FIFA huko kuna mzigo ambao package ambayo inakuja kwa ajili ya soka la vijana.
Ni kusimamia.
Yes, tofauti yake ni hivi Juma, sio kwamba yani unapewa ili uanzishe academy.
Sasa Sawa.
Hapana, unapewa kwenye kusimamia ni kwamba mnaandaa mashindano ya vijana, michezo ya vijana inapochezwa, ndio kazi yake hiyo pesa. Sio kwamba nyinyi muwe na timu. Ndio maana sasa hivi alipokwenda Arsene Wenger ameanzisha hii TDS, iko almost karibia nchi nyingi.
Ndio.
Ndio maana leo zile TDS zinacheza, timu yetu ya TDS inacheza Ivory Coast ya Ivory Coast somewhere imesafiri ile under 17 inacheza. Sawa? Ni kwa sababu huu ni mpango maalum aliokuja nao Arsene Wenger akauweka, na hapa kwetu tuna makocha ambao wanatoka FIFA. Yuko kocha pale anatoka FIFA pale Tanga anafundisha. Kwa hizo centers ambazo wao wamezianzisha this time zinakwenda kushindana na kuona progress ikoje. Lakini nimekuambia msingi wa wao wachezaji tunaowataka sisi, kwa tunataka kukuza vijana, tunataka kufanyaje? Hilo ni jukumu la vilabu.
I understand, lakini ukiangalia mashirikisho mengi duniani yamekuwa na support mpira. Hii Uingereza unaoiona sasa hivi inafanya vizuri, wamestruggle muda mrefu sana mpaka pale ambapo walikuja kumkutanisha Danny Ashworth, Southgate na majamaa wengine ambao wamebobea kimpira, wakaja kutengeneza identity sahihi ya mpira wa Uingereza, jinsi gani wanacheza, style of play, jinsi gani wanasupport, vituo vikajengwa vitatu vya kulelea wachezaji pale Uingereza.
Na hapa kwetu nani ana jukumu hilo?
Ni process. Yani kwanza ni serikali.
Hata Morocco unavyosema, hata Morocco ukienda pale kwenye Rabat pale unakuta vituo ni vingi na viwanja vya kutosha kwa
Ndio.
Okay.
ajili ya vijana, sio kwa ajili ya vilabu.
Yani katika hili serikali haiwezi kuchomoka, FA ya Tanzania haiwezi kuchomoka, hakuna
Sawa. Naam.
Alafu vilabu.
namna. And then tunakuja vilabu vyenyewe. Kwa hiyo yani tuache propaganda, tukubali uwekezaji. Hamasa ni nyingi kuliko uhalisia. Na mimi nizungumze ukweli. Inawezekana mimi ni shabiki namba 1 wa Taifa Stars na Stars ikifungwa naumia sana.
Naam.
Lakini kwa nini niendelee kuumia? Ukweli ni kwamba kesho tuna mechi na Guinea na sisi ni underdog.
Naam.
Huo ndo ukweli. Nimemsikiliza Nasibu anasema amesafiri mara nyingi na timu haijawahi kupoteza. Lakini ukweli ni kwamba sisi ni underdog kwenye mechi ya kesho, na ni kwa sababu tunakwenda kucheza na timu yenye quality. Amemzungumzia Guirassy, yuko pale. Umeona wana mchezaji mshambuliaji wao anaitwa Bayo kutoka Lille Metro, yuko pale. Yupo Conte, yupo Kamara, au wachezaji tunazungumza wanatoka Young Boys, sio wanatoka Ufaransa, sio wanatoka Ujerumani. Ni quality everywhere kwa sababu soka lao limepiga hatua. 2021 hawa Guinea tumecheza nao, nadhani ilikuwa ni CHAN. Tumetoka 2-2. Nenda kaangalie nusu ya kikosi cha Guinea, wachezaji ambao tulicheza nao wako wapi? Akina Molae Sila leo wanacheza Portugal. Wakwetu waliocheza ile mechi yuko Faridi Musa, yuko Mwamnyeto, yuko Feitoto, yupo Edward Charles Manyama, yupo Ditra Mchimbi. Hao wachezaji waliocheza na Guinea wa kwetu sisi wako wapi leo? Wanacheza wapi?
Naomba tuimalize hii taarifa ya Stars Jemedari, summarize ili tuhitimishe. Naam.
Okay. Hivi tunapo sijui mimi kuna sehemu labda siipati sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Watu, okay, hao watu wamecheza na Guinea. Wakina Nchimbi, Farid and the else. Wako wapi? Ni jukumu la nani sasa? Wakishamaliza kucheza hapo, yani umekwenda kwenye platform mpaka ya CHAN. Ni jukumu la nani? La FA kuhakikisha watu wanakwenda kucheza
Si mchezaji ana grow, mchezaji anakuwa.
Yes. Yes. Sawa.
Ukikua ubaki pale pale.
Let's take Faridi kwa mfano. Ilikuwaje baada ya hapo?
Amedrop.
Acheze kwenye klabu yake.
Si alikwenda nje, CHAN maana yake alicheza akiwa no, alicheza hapa kabla aisharudi kutoka nje, si ndio?
Asharudi.
Baada ya hapo Faridi akapata timu then hachezi, si ndio? Kama uchezi hauwezi kugrow. Automatic.
Ametengenezwa kwenye hiyo misingi.
Faridi ni katika watu ambao wamepita kwenye hiyo misingi, amekwenda mpaka Ulaya. Amekwenda mpaka Ulaya. No, let's take Faridi ambaye amecheza mpaka Ulaya. Si ndio?
Nchimbi,
Si wote tunaamini kwamba Faridi alitokea Azam akacheza timu ya vijana ya
Tena tena tena, tena huko Ulaya kwenyewe.
Tenerife.
taifa. No, ya taifa akiwa na Kim Poulsen. Sawa? Kukawa na mashindano ya vijana ya Ohio wakati ule, kukawa na vita kati ya kocha wa Azam Vivek yule mwenye asili ya Kihindi na huyu Mzee Kim Poulsen.
Yeah.
Baada ya pale Faridi akacheza timu ya wakubwa na akaanza mechi yake ya kwanza ya wakubwa, alicheza dhidi ya Young Africa. Sawa? Alicheza dakika 73. Baada ya hapo Faridi akaondoka, walivyokuja wale wa Hispania.
Yeah.
Faridi akapata nafasi ya kwenda Tenerife. Ameishi Tenerife kwa muda mrefu. Imeshindikana. Amerudi, amesajiliwa Young Africa. Hapati nafasi ya kucheza. Faridi is nowhere to be seen. Hiyo sio tatizo la FA tena.
La FA. Sahihi.
Unaelewa?
Uko sahihi.
Tukichukua wachezaji wote ambao wametokana na hivyo alafu wakaenda huko juu, maana yake wanachofanya FA ni kukupa hiyo platform. Lakini hebu mtu aniambie klabu ambayo seriously imewekeza kwenye mpira wa vijana, sawa, ukiondoa walau Azam,
Ni Azam pekee.
Na Mtibwa.
Mtibwa ambao yes I can take it, lakini kwa kuwaweka kambini, sio kwa mafunzo.
Yeah.
Yeah.
Kuna vitu viwili tofauti hapo, kukusanya watu ukawaweka kambini wakawa wanakula ugali na maharage na wali nyama,
Na hata hiyo
Sasa hicho anachosema jemedari ndio kipo sasa kwenye nchi yetu kwamba wanawaweka kambini, hawawatengenezei mazingira ya kujifunza.
ushanielewa? Ndio nako kuja. Hakuna klabu kwenye nchi hii imewekeza seriously kwenye mpira wa vijana kwa kufuata misingi na kuhakikisha hawa baada ya muda kidogo watakuja kucheza hapa, watakuja kucheza hapa. Hivi vilabu vyetu vyote vikubwa tena F wametengeneza mpaka na kanuni za kuwafanya watu wafuate hizi kanuni ili walau tuone kwamba tunaweza tukatengeneza vijana. Lakini kwenye siasa za mpira wa nchi hii wote tunazijua. Unless hauja, mimi unajua kwa sababu nazungumza na experience. Nimekaa TFF. Kuna some pressures zinatoka kutoka kwenye ngazi za juu za serikali. Hizi timu kila mtu ana timu yake. Kuna mambo yanakuja hapa, yanakuja naamriwa pale. Tukikaa hapa sisi tunaweza tukasema kitu chochote. Lakini pressure wanazozipata hao watu wa FA kutoka kwa watu wa juu, ukizisikia you have to give up. So, okay, wacha tuendelee.
Wakati Jemedari unazungumza kwamba hakuna klabu yoyote ambayo inaonekana iko na utayari katika kuwekeza kwenye soka la vijana, lakini FA inaweka kanuni pia juu ya maendeleo ya soka la vijana kwenye hizi klabu. Je, hizo kanuni wanawasimamia ipasavyo? Hilo nalo pia tuliangalie.
Wanaweza kuwa tayari kusimamia ipasavyo.
No.
Let's say wameweka kanuni kwamba mchezi mpaka ampate leseni mpaka muwe na wachezaji watatu ambao mmewasajili kutoka timu za vijana, si ndio?
No. No. Ndio, ndio.
Kutoka msimu uliopita ndio tutakupeni kanuni, tutakupeni leseni.
No.
Wamekuletea hapa Young Africa au Simba, hawana hao wachezaji, unawanyima leseni. Unaweza kunyima wewe leseni?
Ni ngumu.
Unanielewa? Ngumu kwa sababu gani? Pressure itatoka juu, itatoka kwa watu kwamba Yanga bwana anataka kufanya, wewe nini bwana, itakuwa tatizo. Simba bwana sio, itakuwa tatizo. Lakini sisi kuanzia hao watu wa juu, sawa, wanapaswa kukubali kwamba ili tuondoke hawa FA waache wasimamie hiki kinachotakikana, tutoke humo bila kuweka mapenzi yetu, kwa sababu misingi ya hivi vilabu viwili vikubwa ni siasa, na wanaotoka huko juu ni wanasiasa, wanakuja kufanya kwa ajili ya mafikirio ya kisiasa, sio maendeleo ya football yenyewe, sawa. Lakini tuende kwenye qualities, tuachane na hiyo kitu. Tumewafunga Zambia. Sisi na Zambia nani ana quality?
Zambia.
Zambia of course.
We won against Zambia. Na hiyo quality uliokuwa nayo, si ndio?
Yeah.
Hayo mashindano tunaokwenda, kwa mfano CHAN sisi tumekwenda, ukiangalia tumetoka na nini kwenye mashindano? Tumepata alama 5. Si ndio? Na tunacheza na timu ambazo hapa tukikaa mezani tukizizungumza zina quality. Tumekwenda AFCON sisi. Tumecheza na Congo, hatukupoteza na Congo. Tumecheza na Zambia, hatukupoteza. Si ndio?
Poteza dhidi ya Morocco tu.
Tumepoteza dhidi ya Morocco, tumepoteza mchezo mmoja tu. Unanielewa? Lakini je, Zambia na sisi nani ana quality?
Zambia.
Congo na sisi nani ana quality?
Ehe.
Twende kidogo kidogo.
Sasa kabla hujaaba Jemedari, hapo hapo watu wanatamani basi kile kiwango ambacho tumeonesha dhidi yao Kongo, dhidi ya Zambia, basi tushikilie pale pale.
Hatuwezi kushikilia, ni ngumu.
Ndio maana nasema, ndio maana nasema namna tulivyokwenda AFCON ya 2019, we won against Uganda.
Kwa sababu hatuna uhakika.
Yeah.
Kila mtu anasema kwamba tuliwafunga Uganda kwa sababu walikuwa wamekosha qualify, wanakuja hapa kwetu na nini.
Tayari washafuzu. Yeah.
Lakini mpaka kufikia hatua hiyo, we played against Uganda kwao na tulitoka sare, ambao wao ndio walikuwa qualify mwanzo. Hawakutaka kutufunga Uganda kule kwao, walitaka kutufunga, lakini ikashindikana, sio? Maana yake
Walikuja wakatufunga hapa.
No, hiyo unasema wewe ni tuliocheza
Hii qualifier
Anazungumzia
nao.
ya juzi.
Wewe mimi nazungumza 19.
19 huyo.
Yeah.
Mechi ya kwanza toka sare na Mbole.
Yeah.
Wewe unazungumza mechi
Bila bila.
Bila bila.
yes, wewe unazungumza mechi ambayo tulienda kuwafunga Misri, wakaja kutufunga hapa.
Bila bila. Misri. Yeah.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Hizo ni mechi tofauti. Lakini walau tumeweza kuwafunga Uganda ambao tukija tukae hapa tutataja wachezaji wao na tutataja sehemu wanazocheza. Tutaiona quality waliokuwa nayo.
Yeah.
Sio? Kumbe tunaweza kwenda kucheza game. Sawa? Tukawa na quality tuliokuwa nayo, tukaita wachezaji tuliokuwa nao, tukaitengeneza game na tukaenda tukapata matokeo mazuri. Sawa? Kwa sisi sio kwamba hatuna quality kubwa. Yaani sisi hatuna quality kubwa, lakini tuna quality ambayo inaweza ikatusaidia.
Ni angalau.
Hivi mimi nakubaliana kwamba wachezaji wa nje wana mchango sana kwenye vilabu vyetu. Sana. Baadhi wanaitwa kwenye national team, baadhi tuko nao hapa. Si ndio? Na sisi tunabaki kwenye national team yetu. Na wachezaji wetu wengine wanakwenda AFCON, wanakwenda Chani, sawa, na wengine wachezaji wa wenzetu hawaendi AFCON, wapo tu.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni kwa sababu sisi tuko huku, yani quality yetu iko less, wale kule competition ni kubwa. Lakini ukienda kucheza yale mashindano unajijenga kwa aina ya mashindano ambayo wachezaji wetu wameyapata. We could expect kwamba na wenyewe pia wawe wamejijenga. Na kusema ukweli, tactical awareness ya wachezaji wetu kwa sasa ni kubwa compared na ilivyokuwa nyuma, kwa sababu wanacheza mashindano haya mara nyingi, na ndio maana wakiwa away wanakuwa very calm, wanajua namna ya kucheza away. Hapa kuna pressure wanazokutana nazo, lakini mimi siwalaumu sana this time, siwalaumu walimu. Kwa sababu gani? Kwangu mimi naamini tuko kwenye transition. Kuna wachezaji wanakuwa phased out kwenye national team, wanaanza kuondoka. The likes ya Msuva, Mbwana Samatta, Himid Mao, these are the players wanaondoka na kizazi chao.
Okay, replacement yao
Sawa. Ndo watu sasa wanaanza kuingia kwenye timu, si ndio?
akina nani
Kina Kevin John hao.
Barua.
anaitwa? Sasa Barua unamfanya comparison na Msuva.
Kina Kachwele.
Hakuna swala la comparison kwa sababu unakuwa naye mtu aliopo wakati huo, hauwezi.
Yani mimi ulikuwa unaniambia kwamba anaondoka Samatta, tuna namba 9 sasa hivi yuko Burnley.
Yeah.
Umeona anaondoka Msuva, maybe tuna
Sasa uko Bale anapelekwa na
No,
winga ambaye yuko Birmingham.
nani?
labda na mimi
Ndo hapo sasa.
Sasa Bale anapelekwa na nani?
labda na mimi naomba niongeze kitu.
Yani wanaotoka wana quality ya juu, wanaoingia quality yao ni ndogo.
Na.
Labda.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.